Majina naitwa Jumaa Koja Seif, ndio katibu wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kondoa. Chama chetu kina jumuiya tatu: vijana, wakina mama na wazazi. Moja ya jukumu la jumuiya ya wazazi ni kusimamia elimu ya mtoto wa Kitanzania, maadili pamoja na malezi. Leo wanahitimu. Nilipanga kuwaambia maneno, lakini wale wanafunzi wanaowaacha hapa wamesema kwa niaba yangu kwamba mnamaliza, mtaani kuna mimba za utotoni, mtaani kuna tabia nyingi nyingi wamezisema hapa. Kwa hiyo baada ya kusema mimi, wamesema wao. Seme mambo mawili. La kwanza ambao nimelipata hapa wakati wa fashion show, kuna matukio mawili, daktari na muuguzi. Imezoeleka kwamba daktari lazima awe mwanaume, muuguzi lazima awe mwanamke. Wadogo zangu mabinti, kasomeni muwe madaktari, japokuwa manesi pia ni fani. Fashion nyingine, vazi la ofisini. Mkaka kaonekana afisa, binti kaonekana ndio sekretari. Lakini dunia ya leo imebadilika kidogo. Mwanamke anaweza akawa bosi, mwanaume akawa msaidizi wa bosi. Kwa hiyo pia mnaweza na nyinyi mkatumia fursa hii mkaenda kusoma zaidi, ili mkatuajiri sisi wanaume tukawa wasaidizi wenu, nyinyi mkawa mabosi. Tufute hiyo kauli kwamba kila mwanaume lazima ndo awe bosi, mwanamke awe msaidizi wake. Hilo la kwanza, ndugu mwenyekiti. La pili, wenzangu wametangulia kusema hapa kuhusu ishu ya malezi. Mzee Malecela akasema sana mambo ya mihadarati, kwa maana mirungi. Na sisi huko tunapopita kote tunasema kwamba mirungi haifai, mirungi sio mizuri. Kuna kongamano moja tuliwahi kumuita daktari, ndio nimejua siku hiyo kwamba mtu aliyekula mirungi pia huwezo wa kusababisha mtu aka nalisema hili tusije tukasababisha maugomvi majumbani. Ukajiona baba unakula mirungi, kumbe mtu anayekula mirungi hawezi kusababisha akafanyaje, akamfanya mama aka. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo tusiende kugombana kuona mimi nakula mirungi, mbona huyu mtoto ameniambia kwangu. Hapana. Tuwaambie mirungi inaleta shida kwenye afya ya binadamu, hasa katika maumbile ya kutafuta dunia iongezeke. La pili na la mwisho, ndugu mwenyekiti, kwenye swala hili hili la malezi, wenzangu wamesema mambo mengi, mimi niseme kitu kimoja. Kuna jambo limeingia sasa hivi, sio jambo zuri, na pia lazima tujue sisi kama wazazi kwamba hakuna uchungu mbaya kama mkeo au wewe mwenyewe unajifungua mtoto wa kiume, baada ya miaka kadhaa anakuja kukwambia, mzazi wangu, nimekuletea huyu ndo mume wangu, anataka kufanyaje? Kunioa. Tunazaa mtoto wa kiume, baadaye anabadilika. Kwa hiyo hilo nalo vile vile tu tujihadhari nayo, tuwachunge watoto wa kike, lakini pia tujue na watoto wa kiume nao wapo kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo wote hawa wanatakiwa wafanyeje? Watazamwe kwa macho mawili.